Aliitwa The Che Guevara of Africa. Alikuwa ni mzalendo wa kweli na alihakikisha elimu inaimarishwa, ambapo kiwango cha wanaojua kusoma na kuandika kiliongezeka kutoka asilimia 13 hadi 73. Aliweza kufanikisha kuboresha kilimo cha pamba ili nchi yake ijitosheleze kwa mavazi na kuweza kuuza pamba za ziada huko nchi za nje, na pia alipanda miti mingi sana kukabiliana na makali ya jangwa la Sahara. Adha tukumbuke pia kuwa huyu mwamba wa Afrika ama The Che Guevara of Africa anaitwa Thomas Sankara ndiye aliyebadili jina la nchi yake kutoka Upper Volta na kuwa Burkina Faso, ambapo hadi leo hii jina hilo linatumika, ambapo jina la nchi hiyo linamaanisha nchi ya watu wanyoofu, yani the land of upright people. Lo, naumia sana kila nikimkumbuka Thomas Sankara. Siku ya leo wacha tuyatizame machache aliyowahi kuyafanya huyu mwamba wa Afrika, The Che Guevara of Africa, anaitwa Thomas Sankara. Alikuwa ni rais wa Burkina Faso kati ya mwaka 1983 hadi mwaka 1987. Na haya ni moja kati ya machache yaliyofanywa na Thomas Sankara enzi za uongozi wake. Ndiyo maana akaitwa mwamba wa Afrika. Aliuza Mercedes Benz zote za wabunge na mawaziri na kupeleka fedha katika maendeleo ya nchi yake, na kisha akafanya gari aina ya Renault 5 kuwa ndiyo gari za serikali na kwa viongozi wote, ambapo kwa kipindi hicho gari hizo zilikuwa ni bei rahisi sana. Alipunguza mishahara ya viongozi wote wa juu ikiwemo mshahara wake, na kisha akaondoa madereva binafsi wa viongozi wa juu na kuwaondolea mawaziri tiketi za ndege za daraja la kwanza na kuwataka kusafiri kwa ndege za kawaida. Alikwapua ardhi kutoka kwa mabeberu na watu waliohodhi maeneo makubwa na kuyanyang'anya kutoka kwa wakulima. Zao la ngano liliweza kuimarika sana nchini mwake kutoka kilo 1700 kwa ekari moja hadi kilo 3400 kwa ekari moja. Burkina Faso ikawa inajitosheleza vilivyo kwa chakula. Alikataa kabisa misaada kutoka nje, huku akisema anaikulisha basi atakuendesha tu. Aliweza kuzungumza hadharani bila hata kuficha chochote kile, hasa kwenye mikutano ya kimataifa kama mkutano wa Umoja wa Nchi za Afrika, akisema kuwa mabeberu wanapenyeza wizi wako kupitia biashara na masuala ya kifedha barani Afrika. Alikuwa kinara wa kuyataka mataifa ya Afrika kugoma kabisa kulipa madeni ya nje, hasa huko barani Ulaya, akidai kuwa Afrika mataifa maskini hayastahili kulipa madeni ya matajiri, hasa walionyonya utajiri huo kutoka Afrika. Thomas Sankara alichukua ghala la jeshi na kuligeuza kuwa soko la kisasa, yani supermarket. Ikaweza kutumika kama supermarket kwa ajili ya kila binadamu huko Burkina Faso, ambapo ndiyo supermarket ya kwanza nchini Burkina Faso. Wale viongozi wenye mishahara mikubwa, Rais Thomas Sankara aliwataka watumie mshahara wao wa mwezi mmoja katika mwaka katika kuisaidia jamii. Alikataza kabisa matumizi ya viyoyozi katika ofisi za umma akisema kuwa ni anasa, na hivyo ni lazima viongozi wafanye kazi kwa bidii kuwaletea maisha mazuri watu ambao wanapatikana Burkina Faso. Thomas Sankara aliitoa Burkina Faso kushiriki mashindano ya Olimpiki ya mwaka 1984 baada ya kuona UN imekaa kimya kabisa kuhusu vitendo vya ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini. Alifanya hivyo kuonyesha kuchukizwa na vitendo vibaya dhidi ya watu weusi na pia kuonyesha msimamo wake kama rais. Mnamo tarehe 15 Oktoba ya mwaka 1987 ndipo Thomas Sankara alipoweza kuuawa kwa kupigwa risasi. Mshahara wake ulikuwa ni dola 450 tu, na alikuwa anamiliki gari moja ambalo ni Renault 5, baskeli 4, magitaa matatu pamoja na jokofu ambalo tena lilikuwa ni jokofu lisilozima. Ndio maana wakamuita The Che Guevara of Africa, mwamba wa Afrika, ambaye miaka nenda rudi atazidi kukumbukwa katika historia ya Afrika. Huyu ndiye Thomas Sankara katika ufupi na mambo machache kumuhusu Thomas Sankara, The Che Guevara of Africa.